Jumla ya mahafala 25 wamefuzu hii leo katika uendeshaji wa mashine kubwa katika chuo cha ufundi cha Saffat Earth Movers and Driving School katika eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa. Akizungumza katika hafla hiyo, mbunge wa eneo la Changamwe Omar Mwinyi amewahimiza vijana hao kutobagua kazi na kisha kuendeleza masomo yao katika kujifunza mashine mbalimbali ili kuweza kupanua uwezo wao wa kupata ajira. Mwinyi aidha ameahidi kuendelea kuunga mkono uongozi wa chuo hicho ili kukuza elimu kwa vijana wa eneo hilo.
Tumefurahishwa na kazi nzuri ambayo inafanywa hapa na walimu pamoja na chuo hichi, na tunatazamia wao pia watajitangaza zaidi. Wakati mwingine tunaona watu wanapita na vifaa vyao kwenye mabarabara na mangoma, ili watu wajue kuwa kuna kitu kama hichi ama chuo kama hichi, ili watu waweze kufika na kujifaidisha hapa. Na sisi pia vile vile tumesema tutajaribu kuwaunga mkono kwa kuleta wanafunzi pia waweze kupata mafunzo hapa katika njia ya kuinuana na pia vile vile kufaidishana.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo hicho Sadik Namisi amesema chuo hicho kinazingatia ujuzi wa hali ya juu katika masuala ya uendeshaji magari, mashine kubwa za viwandani na vilevile kuwapa wanafunzi ujuzi katika masuala ya usalama barabarani.
Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa 9 2025, ilikuwa ni fursa nzuri ya kukuwa na graduation for our 25 students ambao wamehitimu kwa mashini mbalimbali. Kumbuka hapa Saffat tunafundisha mashini kama forklift, tuko na excavator, tuko na backhoe loader, tuko mpaka na top loader. Lengo mbali na kufundisha ni kutakia youth wetu ama operators kupata ajira, na pia wakati ambao tunafundisha tunasisitiza sana upande wa safety. Tukiangazia kama Kenya sasa tunapata ajali nyingi sana zinafanyika, na issue unapata kuwa wale wanafunzi ambao wanapitia driving schools, most of our priorities ni ku equip them with the safety skills so that tujaribu kupunguza ajali barabarani.
Naibu mwenyekiti wa kitaifa na mwenyekiti wa muungano wa shule za uendeshaji magari eneo la Pwani, John Magara, amepongeza serikali ya kaunti ya Mombasa kwa kutambua shule hiyo kutoa mafunzo hayo ambayo kwa mujibu wake yanahitajika kwa wingi.
The skill operating or machine operators is very wide. It's a skill that has a market, but you have to train first of all. We appreciate the Ministry of Education, County Government of Mombasa, for recognizing Saffat as a partner in training this youth. We have so many youths out there who are idle. They have not realized that they have a potential in training these skills. Today we have witnessed a number of students who have acquired the skills and they have been given the certificates.
Magdalene Kivutu amepongeza shule ya Saffat kwa uendeshaji mafunzo ya hali ya juu kwa wanafunzi ambao wamekuwa mfano wa kuigwa katika viwanda. Magdalene ambaye anafanya kazi katika idara ya elimu kaunti ya Mombasa amesema serikali ya kaunti inalenga kuwafadhili kwa asilimia 70 vijana 3,000 kupata juzi mbalimbali katika taasisi za kiufundi kupitia mradi wa Skills Mtaani.
Very soon we are going to sponsor trainees around 3,000. They are in the pipeline under the Skills Mtaani program, and Saffat being one of our partners, we will have to consider them and place trainees in the institution.
Wakati huo mkuu wa shule hiyo Sadik Namisi amewahimiza wanafunzi kutumia muda wa masomo ya nyanjani vyema ili kuvutia waajiri wanapokuwa katika viwanda hivyo.
Mfumo wa Saffat unapata kuwa mwanafunzi akimaliza, tukishampatia certificate, tunampatia pia barua ya attachment ambayo ni ya miezi 3. Sasa pia inakuwa ni wajibu wetu kama college kujaribu kumlink na zile industries ambazo ziko within Mombasa ama outside so that apate ujuzi zaidi, na hivyo ndio unapata kuwa tuna make a follow up kama mwanafunzi atakuwa amefanikiwa, mbali na attachment, pia wengine wanapata ajira moja kwa moja.
Ali Vincent, Benvin TV.